Hamo, Hamo, Hamo. Kama kweli unataka kuendelea kuwa msanii, Hamo akajifundisha kwa Rayvanny, akaangalie Rayvanny anatoa nyimbo za aina gani, sio kuvuta moshi mamoshi hayo mzigo. Utabaki hivyo hivyo na kupiga kelele na masigara yako, utabaki hivyo hivyo na kupiga kelele na masigara yako. Kinachotakiwa nenda kwa Rayvanny akufundishe mziki.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kwamba mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Vanny Boy Chui ameachia ngoma bwana, ngoma inaitwa Nitongoze. Nipo na Bakari hapa aweze kutoa maoni yake, ameonaje ngoma ya mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Vanny Boy Chui?
Hakuna mtu atakayegusa nyanja za Rayvanny, nyimbo za Rayvanny anazozitoa, anatoa nyimbo kali.
Chui.
Ya Chui yuko vizuri, Chui anajiita Chui. Sasa yuko right kabisa, yuko okay.
Vanny Boy.
Yani Vanny Boy hatari. Yani Rayvanny, Vanny Boy Chui. Vanny Boy Rayvanny Chui. Chui Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny sasa hivi sio yule unayemjua wewe.
Sio yule watetema.
Ah, baba bala Rayvanny bala Rayvanny Chui. Ah, wewe sio mchezo yani mimi yani namuogopa yani dogo Rayvanny, yani mimi mpaka na kurespect kabisa na kuheshimu Rayvanny, unatisha.
Nampigia saluti.
Yani hatari, nyimbo aloitoa sio nyimbo ya kawaida. Ngoja tuone ndani ya one week itakuwa na viewers wangapi.
Ni ngoma ya mapiano hii.
Oh, baba, baba, ni hatari.
Anakwambia weka chini shida zako, nyanyua glasi juu tujipongeze.
Umeona hiyo ngoma itagongwa kwenye harusi ya aina yoyote, na mimi naamini ngoma aliyotoa Rayvanny lazima impe show nyingi ile ngoma, yani show zile za kimataifa, sio show za Kitanzania au za kwenda sijui Kenya, sijui Uganda, sijui wapi, sijui Malawi. Hakuna, ni show za kimataifa Kupitia ngoma ile, na mimi naamini itakuwa ni hivyo, yani kwa hakika kabisa.
kupitia ngoma hii.
Yani
Rayvanny ana kitu gani ambacho kinamsaidia kutoa ngoma kali kiasi hiki?
Atoe nyimbo ambayo haina kichwa wala miguu.
Atoe ngoma za mawazo.
Kwa sababu kwanza Rayvanny hata ushauri aliokuwa nao ni ushauri mzuri, hata anavyoandika ile nyimbo na kuiimba kabla ya kuitoa kwanza. Ndio maana unaona juzi kati kaenda kuokota tunzo kwa Waarabu. Tunzo kwa Waarabu. Sasa wewe unaona kitu cha kawaida hicho? Kitu cha kawaida.
Amebeba tuzo Dubai.
Hatari kwa Waarabu huko.
Sasa tuzo inaitwa Diafa ile.
Ya, na maana Diafa ina maana wale watu wanaosimamia Diafa ni watu ambao wanazisikiliza nyimbo zake, wanaziona, wanazisikiliza. Sasa kuna nini tena hapo?
Inasemekana kwamba baada ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui kuachia ngoma yake hii ya Nitongoze, ngoma ya Nitongoze ya Rayvanny inasemekana imekuja kuzima vinyimbo vyote vya wasanii ambao wametoa juzi kati hapa.
Ah, sasa hafu kitu kingine ambacho lazima ifanye hivyo kwa sababu yuko na teacher Diamond, yuko na teacher Diamond, kamshirikishe Diamond. We hakika, hakika kabisa mimi namwambia Rayvanny usipotee kwa Diamond. Rayvanny usipotee kwa Diamond. Ng'ang'ania hapo hapo. Toa nyimbo unazojua wewe, force kutoa nyimbo unazojua, lakini hakikisha unamshirikisha Diamond katika nyimbo ya aina yoyote. Mshirikishe Diamond, usimwache pembeni. Wewe mtu mwingine wa pembeni akikuona wewe ufai, wewe sijui unajibembeleza, unajilembalamba kwa Diamond, full stop. Kinachotakiwa nyimbo unazozitoa ziende mbele, zifanye vizuri.
Rayvanny unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ah, sasa hivi naweza nikamweka kwenye namba 1.
Rayvanny
Rayvanny anaanza akigonga namba 1, namba 2 atagonga hapa. Yaani ni namba 1, namba 2 hata Rayvanny atasimama namba 2, hakuna atakayemgusa pale.
Rayvanny.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania mwanamuziki Rayvanny unampa nafasi ya pili.
Yani yuko anacheza nafasi ya pili. Yaani anagonga nafasi ya kwanza, ya pili. Akishuka anashuka nafasi ya pili hapa. Nafasi ya pili kwa vyovyote vile.
Kuna wengine wanasema kwamba mwanamuziki Harmonize ajifunze muziki kwa mwanamuziki Rayvanny. Wewe unaizungumziaje hii?
Mimi namshauri Hamo, Hamo, Hamo. Kama kweli unataka kuendelea kuwa msanii, kama kweli unataka kuendelea kuwa baki msanii, utoe nyimbo za nenda upande wa pili kwa Rayvanny. Nenda kwa Rayvanny ukaangalie Rayvanny anatoa nyimbo hizi kwa mazingira gani, anatoa nyimbo hizi yuko vipi? Sawa, usilete dharau, mfuate Rayvanny akuelekeze baadhi ya nyimbo, akuelekeze baadhi ya nyimbo.
Akwambie bana, hii toa, hii usitoe, hii toa, hizi usitoe. Sasa kitu kama hicho mimi ninachotaka kuzungumza kwamba watu wanaozungumza kwamba Rayvanny akajifundishe kwa Hamo, haiwezekani. Hamo akajifundishe kwa Rayvanny.
We
Hamo akajifundishe kwa Rayvanny, akaangalie Rayvanny anatoa nyimbo za aina gani, nyimbo kali za vipi, nyimbo za Rayvanny zinasimamiwa vipi, zinaangaliwaje na jamii kwa ujumla. Sasa mtu ayote anayezungumza kwamba Hamo aende kwa Rayvanny au Hamo aende kwa yani Rayvanny aende kwa Hamo, haiwezekani. Kinachotakiwa ni Hamo aende kwa Rayvanny. Na mshauri Hamo, ikiwezekana nenda kwa Rayvanny kajifundishe mziki.
Huyu mzee wa yoyo
Mzee wa yoyo, yani mzee wa tembo, we tembo, nenda kwa Rayvanny akakuelekeze nyimbo za kutoa, utoe nyimbo ya aina gani, full stop.
sio kuvuta moshi
Sio kuvuta moshi mamoshi hayo, mzigo moshi mwingi yoyo. Utabaki hivyo hivyo na kupiga kelele na masigara yako. Kinachotakiwa nenda kwa Rayvanny akufundishe mziki, hata kama ulale wamke, usilale. Yani useme kwamba mimi nataka kupambana na Rayvanny, haiwezekani. Sio nataka kupambana na Rayvanny, hata Mbosso mwenyewe humuwezi. Hamo Mbosso humuwezi kwenye mziki, yani Mbosso humuwezi.
kwenye mziki
Sio Mbosso tu, Zuchu si mwanamke yule na nyimbo anazozitoa, Hamo humuwezi Zuchu. Yani iko hivyo automatically. Yani mimi naweza nikasema kwamba yani wewe usipoenda kwa Rayvanny hautasikia, hutafikia hata siku moja umfikie Rayvanny. Sawa, kwa sababu Rayvanny ataokota tunzo, atapaki kwenye makabati mpaka atajaa, atakuwa rundo ya matunzo. Sawa eh?
Na BET yule tuzo kubwa duniani, BET Award.
Nakwambia, inatakiwa wewe Hamo utoke huko uende kwa Rayvanny ukajifunze mziki, akufundishe mziki, full stop. Na kitu kingine kwamba Hamo wewe huyo huyo Hamo humwezi Mbosso, humwezi, hugusi kwa Mbosso, hugusi. Ukaa ukijua, ukija kwa upande wa tatu huku kwa Rayvanny, kwa Zuchu pale huwezi kugusa kwa Zuchu. Yani hiyo piga ua. Sasa kinachotakiwa rudi nyuma, kuwa mpole, kawaombe wale watu. Nenda kwa Rayvanny kamuombe, bana, mimi nataka unifundishe mziki, nataka unielekeze nyimbo hii nitoe au nyimbo hii nisitoe, nyimbo hii nitoe au nyimbo hii nisitoe. Full stop. Hapo kidogo unaweza kidogo ukamove kidogo, ukapanda panda kidogo kidogo, yani ukapanda kidogo kidogo.
Kuna wengine wanasema kwamba hii ngoma ya Nitongoze ya Rayvanny huenda akachukua tuzo nyingine kubwa duniani ya BET Award. Wewe unaizungumziaje?
Mimi na uhakika. Hii ngoma inaangaliwa na dunia. Sasa mimi ninachotaka kuzungumza, Rayvanny, ngoma hii inachukuliwa na dunia. Yani lazima uokote tunzo nyingine kama ile BET Award. BET Award lazima uchukue tunzo ya BET Award. Tunzo ya BET Award lazima uchukue kwa kupitia nyimbo hii ambayo imetoka leo. Yani uhakika mimi nao.
Kuna wengine wanasema kwamba mwanamuziki Rayvanny hamna chochote kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe unaizungumziaje?
Sasa huyu anayezungumza maneno kama hayo ndo anakuwa kama akili hana. Huyu anayezungumza kwamba ngoma anazozitoa Rayvanny kwamba hazina kichwa wala miguu. Wewe Rayvanny anatoa ngoma kali wewe. Hakuna ngoma ya Rayvanny ambayo ni mbovu. Haipo. Huyu mtu anayezungumza pale Rayvanny kwamba anatoa ngoma mbovu, yani huyo hata kama nikakutana naye nikamkuta anazungumza, mimi namboost pap, namtia ngumi kabisa, nampasua kwa sababu akili hana. Yaani wewe mtu anayetoa ngoma mbovu akaokote tunzo kwa Waarabu kule, inaingia akilini kweli? Yaani mtu ambaye anatoa ngoma mbovu akachukue tuzo kwa Waarabu kule, ana hela za kuwahonga Waarabu? Ana hela za kuweza kutoa rushwa Waarabuni? Hakuna kabisa. Ni kwamba zile ngoma zake Rayvanny wanaziangalia wazungu, wanaziangalia Waarabu, na ndio maana wamempa tunzo, wamemrespect, wamemtia heshima, wamempa heshima. Kumpa kitu kile sio za mchezo, sio balaa.
Unawaambia nini sasa wale watu ambao wanamsema vibaya mtandaoni mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Chui?
Yaani mtu anayemzungumza vibaya Rayvanny, anayemzungumza vibaya Rayvanny katika mziki wa Bongo Flava, kwamba nyimbo anazozitoa Rayvanny hazina power, hazina nguvu. Mimi namhakikishia, nikija kusikia anazungumza mtu, nikapita tu barabarani nikamkuta anazungumza na waandishi wa habari kuhusu swala Rayvanny anatoa nyimbo mbovu, Rayvanny nyimbo zake hazina power wala miguu, hapo hapo ametengeneza ugomvi baina ya mimi na yeye. Tunaanza ugomvi, mimi nampasua, tia ngumi kabisa, pap, yani namtia ngumi za kutosha ambaye anamsema vibaya Rayvanny.
Mtu ambaye anamsema vibaya Rayvanny.
Yaani mimi niko kama vile utafikiri mlinzi wa Rayvanny. Mimi niko kama mlinzi wa Rayvanny kwa sababu nyimbo zake naziangalia na nyimbo zake naziona. Sawa, sasa wewe mtu hawezi, Rayvanny hawezi kutoa nyimbo mbovu alafu akachukue tunzo huko kwa Waarabu. Achukue tunzo kwa Waarabu, ana hela ya kuwapa Waarabu wampe tunzo. Sio kweli. Na maana nyimbo anazozitoa Rayvanny ziko okay, ziko right. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anathubutu kuzungumza swala la Rayvanny kwamba Rayvanny nyimbo zake mbovu, nikimuona mimi namgonga ngumi.
Ati?
Namgonga ngumi, nikimuona mimi namgonga ngumi. Nikimpasua atakwenda kusema huyu jamaa kanipiga kwa sababu nilimzungumza Rayvanny kwamba hawezi mziki au hatoi nyimbo kali au nyimbo za Rayvanny hazina power, hazina ukubwa wa aina yoyote. Sasa kitu kama hicho ndio nasema kwamba mtu yoyote ambaye anamponda Rayvanny, anaponda nyimbo za Rayvanny, anatafuta ugomvi baina ya mimi na yeye, na kweli nikimuona nikamsikia mimi nampasua ngumi. Namgonga ngumi, yani sikutanii kabisa, nampasua ngumi.
Yoyote ambaye anamsema vibaya Rayvanny.
Yoyote ambaye anamsema vibaya Rayvanny, yoyote ambaye anamsema vibaya Rayvanny kwa nyimbo anazozitoa Rayvanny, mimi nampasua nikimsikia na nikimwona, nampasua kabisa. Yani mimi ndo atasema wewe kwani wewe ni bouncer wa Rayvanny? Naambia mimi ni bouncer wa Rayvanny. Mimi ni mlinzi wa Rayvanny. Yani nitampasua mtu yoyote ambaye anamsema vibaya Rayvanny katika nyimbo anazozitoa na mziki wa Bongo Flava. Mimi nikimsikia, nikamuona amepasuka, mimi nampasua za uso kabisa, nampasua yani sio mchezo.
Za uso. Bwana, mimi nashukuru sana bro.
Ah, poa poa.
Pamoja sana.
Hamna noma.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.